You don't want your security man here to beat me up in front of you, I'm sure.
Yeah, but don't ask stupid questions.
Okay, but then, so, but say what you would like to say, sir.
But we are not a British colony. Come on. You must know that.
Right.
We are not a British colony.
Rais wa kwanza wa taifa la Zimbabwe Robert Mugabe alikuwa ni rais mwenye maono na rais ambaye alipingwa na mifumo mingi ya ulimwengu, mifumo kandamizi, mifumo ya ukoloni mamboleo, mifumo ya kinyonyaji. Na rais huyo alikuwa akifokea wazungu kama mbwa, tunaweza tukasema hivyo, kulingana na kauli zake hadharani ambazo hakuwa anajizuia katika mikutano mbalimbali ya kimataifa, ya kitaifa na katika mahojiano ambayo alikuwa akiyafanya na vyombo vya habari. Sasa nakuletea hapa kumbukumbu kutoka maktaba uone namna gani rais huyo ambaye alipigwa vita sana na wazungu na hadi kupelekea taifa lake kuwa masikini wa kutupwa, kuwa na idadi kubwa ya masikini wa kutupwa kulingana na misaada, kuwekewa vikwazo na Marekani pamoja na washirika wake wa Ulaya. Sasa tukio mojawapo hili ambalo unatazama hapa, Robert Mugabe alikuwa akifanyiwa mahojiano baada ya kutoka katika mkutano wa Umoja wa Afrika ambapo waandishi wa habari walihitaji kuzungumza naye, na huyu mwandishi wa habari wa kizungu kutoka chombo cha habari cha ITN alimueleza Rais Mugabe aweze kuambia walinzi wake, bodyguard wake waweze kutoka ama wapishe ili waweke microphone vizuri ili akizungumza aweze kupata ile sauti sound bite vizuri. Sasa kauli yake ikawa ni ngumu sana, akamwambia we ni nani? Sisi sio wakoloni wa Uingereza. Akahitaji kupigana naye moja kwa moja. Kwa hivyo bodyguard wakawa wamemkamata na yule mzungu pia wakawa wamemkamata baadhi ya watu pale kwa ajili ya kuachanisha. Na tukio hili lilifanyika, ilikuwa ni mwezi wa 6 tarehe 30 mwaka 2008.
Sir, Julian Mannion of ITN. I don't know if you remember me, sir. How do you feel being here, Mr. Mugabe? May I just ask you one question, sir? On what basis do you now regard yourself as president of Zimbabwe?
On the same basis as Mr. Brown regards himself as Prime Minister of Zimbabwe.
So,
Sorry. Precisely on that basis.
Sir, you don't want your security man here to beat me up in front of you, I'm sure.
Yeah, but don't ask stupid questions.
Okay, but then, so, but say what you would like to say, sir.
Please, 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 please. But we are not a British colony. Come on. You must know that.
Right.
We are not a British colony.
Sasa tukio lingine ni hili hapa ambalo ilikuwa ni katika mkutano wa Umoja wa Ulaya na Afrika, inaitwa EU Africa Summit, ambapo ilifanyika Egypt, Misri. Ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 21 mwaka 2015.
Well, the UK is trying to teach us how to run our country. Naturally, we resist that. We do not accept. We are not a British colony any longer. We are not the only country, developing country with problems. There are many countries with problems. Zimbabwe is far better than the average developing country. You come to Zimbabwe and you will see we are not a collapsing economy. We have difficulties at the moment, but certainly we have a strong asset base and we will not collapse. But when we have difficulties, you see, Britain has no right, no right at all, to try and suggest to the rest of the world that we are a failure. Nor have they a right to try and suggest to us what we should do. We are not an extension of Britain, we have said. And so this is the main area of difference between them and ourselves. If there is any country we should now be considered for sanctions, it's Britain for interfering in the domestic affairs of Zimbabwe.
Okay, just one more question. Britain also wanted to raise this issue during this summit. Do you think it's appropriate to discuss this?
Well, the British have no standards apparently to guide them. And if they do, they would be misfiring. And since I'm here, I will take care of them.
Sasa nakuwekea hii hotuba ambayo aliitoa akizungumzia mawazo yake na uelewa wake Na akiwasema vyombo vya Umoja wa Kimataifa namna ambavyo wamekuwa na upendeleo, na amezungumza mambo mengi magumu sana, na akawa anawaambia baadhi ya wazungu pale watume taarifa waende wakawaambie wakubwa wao kule Ulaya kuhusiana na mambo mabaya ambayo wamekuwa wakiyatenda kwa Waafrika na viongozi wao. Ilikuwa ni katika mkutano wa 26 wa Umoja wa Afrika ambapo viongozi, marais mbalimbali waliweza kukutana na rais wa wakati huo, rais wa awamu ya 5 kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, John Pombe Joseph Magufuli alihudhuria mkutano huo.
Africa, wanting the Africans who were still under the burden of colonialism to be free. And that is why I have great respect for all of us. To me, you come to my country, it's your country. I go to your country, it's also my country. You can't chase me. You can't chase me and I can't chase you. That's it, the African spirit. We had to fight for it also. You had to starve for it, to sacrifice for it. And now you get some people still saying, because we are white and you're black, we can't give you the honor of equality in the Security Council. Nonsense. That should stop. Mr. Ban Ki-moon, just tell them for the last time, just as a message that you have heard for the last time from here, that there should be real equality in the Security Council. We can't just be coming to the General Assembly to make empty hollow speeches and go back home. Nobody takes care of all the concerns we express. No. And anyway, the headquarters is actually of the United Nations is misplaced. Where do you have most of the people? You have 1.2 million billion, I mean 1.2 million people in India, 1.3 in China, and in Africa, we are getting to nearly a billion also. Now put us together, just these three, and then put those with the white faces and pink noses. Put them together as against us. How many are they, even man to a man? And do we allow that group should continue to harass us, even in our independent countries? Regime change, Mugabe should not be there, we want someone else. Kikwete was telling me the other day that he had been told that, oh no, your party Chama Cha Mapinduzi had been in power for too long. You must now allow another party also to take over. Is that democracy? And that was coming from Europe. Tell them to shut their mouths. Ladies and gentlemen, comrades and friends, I am about to hand over the collective stewardship of this august body. I would like to take this opportunity to express My sincere gratitude to you, my colleagues, for the support you so generously rendered me and my country during our chairmanship of this continental body. I thank you immensely. I was very happy. I visited a number of countries, sometimes just to attend inauguration ceremonies, sometimes also to be present as I was in Mali at a signing ceremony, and where I was asked to come, as in Tanzania, the youth conference there, and in several others. I did travel quite a lot, and I enjoyed it very much to be with the people and to be with the young people. And our message, of course, is always that tomorrow, today is our day. Tomorrow, you, the young people, is your day also. And we, the fathers of today, we, the mothers of today, we men are also with you women. Together we must work for our children and groom them up. See they are healthy, see they are educated, see they have skills, and see they are ideologized. They know the history of their country. They are proud to be Africans.